الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaendelea DARSA yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia katika babu majaa fi kathrati alhalfi, yale yaliyokuja katika kuapa sana, yani mtu kuwa anaapa hapa na kula yamini sana, yaliyokuja hukumu yake kitu gani? Wa qaulullahi ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema, wahfadhu aimanakum, na zihifadhini yamini zenu, yani yamini zenu mzihifadhi, sio mnazitoa tu ovyo ovyo tu hivi. Suratul Maida ya 89. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea kutoka kwa Abu Huraira, Allah amridhie, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yaqul, alhalfu, kuapa, mumfiqatu lisilati, ni kwenye kuitoa bidhaa, yani kufanya bidhaa iuzike kwa kuapa. Walakini mumhiqatu lilkasbi, lakini hufuta kile pato, baraka yake huiondoa, pa faida ile, basi huifuta ile faida yake. Yani ukiapa unauza, unaapa utauza sana, bidhaa itatoka sana, lakini ile bidhaa inakuwa haina faida yoyote, baraka yake na faida yake inafutwa na kile kiapo, kwa sababu sio jambo lenye kupendeza, sio jambo lenye kutakiwa. Akhrajahu, wameitoa Bukhari na Muslim hiyo hadithi katika sahihi zao. Wa an Salman anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, na imepokea kutoka kwa Salman, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathatu la yukallimuhumullahu, watu wa aina tatu Allah hatowasemesha wao siku ya Kiyama, wala yuzakihim, wala hatowatakasa wao kutokana na madhambi yao, wala hum adhabun alimun, na wana wao adhabu kali kabisa yenye kuumiza itawapata. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza ushaimitu zani, yani mtu mzima, mtu mzima mzinifu, mtu mzima, mtu ashafikia utu uzee. Ushaimitu maana yake mzaa shaibu, mwenye mvi. Tasghiri hii inafanya hivi kwa tasghiri tu na tadhlili la kumdhalilisha huyu mtu. Wa kwanza ni ashume ushaimitu zani, mtu mzima ambaye mzinifu. Wa pili wa ailu mustakbir, na mtu maskini lakini jeuri. Hawa Allah hatawaangalia siku ya Kiyama kwa rehema hawa, wala hatawatakasa wao, na wana adhabu kali kabisa. Na anasema warajulun, na mtu ambaye mwingine jaala Allahu bidhaatahu, yani Allah amemjalia ndo katika bidhaa zake, kuuza kwake kajalia Allah. La yashtari, yeye hanunui illa biyaminihi, isipokuwa kwa kiapo chake, lazima aape ndo anunue. Wala yabiu, wala hauzi illa biyaminihi, isipokuwa kwa yamini yake. Yani yeye kamjalia kuuza kwake na kununua kwake kwa Allah tu, lazima aape kwanza ndo aweze kununua, aape ndo auze, yeye hivyo tu. Hawa watu ambao Allah siku ya Kiyama hatawaangalia kwa rehma hawa, wala hatawatakasa na madhambi yao, na watapata adhabu kubwa kabisa. Hadithi rawahu Tabrani bisanadin sahih, amesimulia Imam Tabrani kwa isnadi ambayo ni sahihi kabisa, kwamba jambo la kuapa katika kufanya biashara, kuapa tu ovyo ovyo ni jambo ambalo lisilotakiwa, ni jambo sio zuri, ni jambo baya kabisa. Wa fi sahihi, na katika sahihi al-Bukhari, ana Imran ibn Husayn, kutoka kwa Imran ibn Husayn radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu ummati, bora umati wangu ni karni, hawa watu wa karne yangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuatia hawa. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuatia hawa. Yani karne tatu hizi ambao ndio bora mufaddala, ndio bora ya karne. Qala Imran, amesema Imran, fala adri adhakara ba'da qarnihi marrataini au thalatha. Anasema sijui kama alitaja baada ya karne yake yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja tena mara mbili au mara tatu.
Kasahau yeye. Thumma inna ba'dakum, akasema Mtume sasa, kisha baada yenu nyinyi, qauman, kutakuwa na watu yashhaduna wala yustashhaduna, wanatoa ushahidi wala hawataki kutoa ushahidi, wanatoa tu ushahidi. Wayakhununa wala yutamanuna, na wanafanya khiana wala hawaaminiki, wakifanywa wakiachiwa jambo hawaaminiki, watu wa khiana. Pia wayandhiruna wala yufuna, na wanaweka nadhiri ya mambo lakini hawatekelezi. Watakuja watu hao baadaye. Wayadhharu fihim alsimanu, na utakuwa unadhihiri kwa wao unene tu, mijitu inanenepa inakuwa minene, mijitu ya kushibashiba, basi watakuwa watu kama hivyo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuwepo baada ya karne tatu zile mufadhala, karne yake, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Yani karne yake anasema Mtume watu ndo bora, kisha wale wanaofuatia wao, kisha wanaofuatia wao, yani masahaba matabiina wale, ndo karne tatu mufadhala zile ambao tunapigania kurudi huko kwa wao, kwa wao ndio wenye ufahamu wa dini zaidi, sio sisi. Kwa hiyo wao baada ya hao watakuwepo watu ndio watakuwa tena wanatoa ushahidi wala hawatakiwi kutoka hawajaulizwa, wayakhununa, wafanya khiana, wala yutamanuna, wala hawaaminiki, wayundhiruna, na wanaweka nadhiri, wala yufuna, wala hawatekelezi nadhiri zao. Wayadhharu fihim simanu, na watadhihiri kwa wao mijitu minene minene inaenepa tu hivi. Wafihi an Ibn Mas'ud, na vile ndani yake kuna hadithi kutoka Ibn Mas'ud amesema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema khairun nasi qarni, bora ya watu ni karne yangu mimi, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuatia wao, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuatia wao, thumma yajiu qaumun, kisha watakuja watu wengine hao, tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, itatangulia ushahidi wa mmoja wao yamini yake. Anataka kutoa ushahidi, basi anatanguliza kwanza yamini kabla hajatoa ushahidi. Maana yake watakuwa wanapenda kuapa hapo. Wa yaminuhu, na yamini yake vile vile shahada tu itatangulia shahada yake. Yani hali kadhalika itakuwa hizi, itakuwa hivyo watu hawa. Anaharakia kuapa kabla hajaulizwa, au anaanza kutoa ushahidi kabisa, hajataka maana yake, alafu anaapa hajaulizwa maana yake. Watakuja watu wa namna hiyo. Waqala Ibrahim, na amesema Ibrahim, kanu yadhribuna na, walikuwa wanatupiga sisi, ala shahadatin, juu ya ushahidi, wala ahadi, na ahadi, wa nahnu sighar, na sisi wadogo. Yaani tukitaka kutoa ushahidi ovyo ovyo au tukivunja ahadi, basi walikuwa wanatupiga. Walikuwa wanawapiga na wao wakati ni wadogo, wanasema yani watu wema waliopita hao. Kwa sababu sio jambo zuri la kufanya mtu aape ovyo kwa kuuza bidhaa, ukawa na hapa kuuza bidhaa ni hatari zaidi, unaifanya jambo ambalo halitakiwi kisheria. Ingawa utaona wewe bidhaa yako ndio inatoka, lakini inafutiwa baraka yake, inakuwa haina baraka na faida yake inakuwa haina faida vile vile. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masala mengi tuliojifunza katika hii darsa. La mwanzo, alula, la mwanzo, alwasiyatu bihifdhi al-aymani, wasia uliokuja kwa kuhifadhi yamini, kama alivyosema wahafidhu aymanakum, na hifadhini yamini zenu. Al-ikhbaru ya pili, al-ikhbaru bi anna al-halfa munfiqatu sil'a, tumepata habari hapa kwamba kuapa kunafanya bidhaa itoke, lakini mumhiqatu lilbaraka, yenye kuifuta baraka, baraka inaondoka katika biashara ile. Athalitha, la tatu, alwaidu shadidu, makemeo makali, fi man la yabiu illa biyamini, kwa yule mtu ambaye hauzi isipokuwa kwa kiapo, wala yashtari, wala hanunui isipokuwa kwa kiapo, illa biyamini, isipokuwa kwa kiapo chake. Yani akitaka kuuza aape, akitaka kununua lazima aape. Ni waidi, makemeo makubwa kabisa mtu kama huyu, kama tulivyoona hapo. Arabi ala nne tuliojifunza atanbihu, matanabaisho, ala anna dhamba, ya kwamba dhambi ya'dhumu ma'a qillati da'i, dhambi inakuwa kubwa pamoja na uchache adai wa kupelekea kufanya ile dhambi.
Alkhamisa, la tano, dhammu alladhina yahlifuna wala yastahlifuna. Umesema tumejifunza kusema vibaya kwa wale watu ambao wanaapa wala hawajatakiwa watoe waape waliamini, bali wao wanakula yamini wala hawaja bila kutakiwa. Kwa hiyo dhammu, wamesema vibaya watu kama hawa si watu wenye sifa nzuri maana yake. Asadisa, la sita, thanauhu sallallahu alaihi wasallam ala alquruni thalatha, kusifia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya karne tatu au arba'u nne. Wa dhikru, na kutaja ma yahduthu ba'dahum, yale ambayo yatakayozuka baada ya karne tatu hizo alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kataja hapo kwamba watakuja watu watakuwa yastahiyu yashhaduna wala yastahidun, wanatoa ushahidi wala hawataki ushahidi. Kataja mambo yake mengi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuja watu hao watakuwa hivyo. Kisha akasema nyingine, yashhaduna wala yastahiduna wayakhnuna wala yutumanuna, wanafanya khiana wala haaminiwi, wayandhiruna wala yufuna, wanaweka nadhiri hawatekelezi, wayadhharu fihim siman, na unadhihiri watu wa minene minene mitumbo mitumbo tu kwao wao. Athamina, la mwisho la nane, anasema kaunu salafi yadhribuna sighara, tumejifunza kwamba watu wema waliotangulia walikuwa wanawapiga watu wadogo ala shahadati wala ahadi, juu ya ushahidi na juu ya kutekeleza ahadi, walikuwa wanawapiga wasifanye vitu vya mchezo, maana wakachezea chezea tu. Kwa hiyo walikuwa wanawapiga kwa sababu hizo. Hadha, hii darasa yetu inaishia hapa insha Allah taala. Tutakuja kuendelea kesho katika babu majaa fi dhimmati llahi wa dhimmati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Hadha bukra insha Allah, rahimahullah.